Hadi kufikia siku ya leo nimekusimulia historia nyingi sana na historia za kipekee ambazo inawezekana kwa kiasi kikubwa sana zimekufanya uweze kujua mambo mengi tena mengi sana. Basi kama wewe ni mgeni, nikukaribishe kwa mikono miwili. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media na mimi msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Leo bana, wacha nikusimulie kuhusu ndege maarufu duniani anayefahamika kama Harmercop. Huyu ndege Waswahili wao wanamuita fundichuma, na jina lake hili lina historia yake bana, na kila kitu kumhusu huyu ndege kina historia. Unaambiwa cheza mbali na kiota cha ndege huyu, cheza mbali na kiota cha fundichuma, cheza mbali na nyumba ya fundichuma. Inaelezwa wazee wanaamini kwamba ikitokea umekibomoa kiota cha fundichuma, basi kama una nyumba, nyumba yako itapotea ama itateketea kwa namna yoyote ile, iwe kwa mafuriko au moto. Na kama haujajenga, basi katika maisha yako na historia ya maisha yako, sahau kujenga. Ukweli kuhusu historia ya kiota cha fundichuma ni kama sumu, haifai kuonjwa, haifai kuguswa kabisa. Basi leo wacha tuyajue mengi sana kuhusu ndege huyu anayefahamika kama fundichuma ama Harmercop. Kwa tafiti mbalimbali zilizofanywa, inasadikika kiota cha fundichuma kinakadiriwa kuwa na kilogramu 50, sawa na uzito wa mwili wa binadamu, ambapo haya yote yanatokea kwa sababu fundichuma kiota chake anakijenga vizuri sana kwa kutumia matope na vitu vingine mbalimbali vingi sana. Katika mapori na hifadhi mbalimbali za hapa nchini Tanzania na kwingineko Afrika, ndege anayejulikana kama fundichuma anapatikana kwa wingi sana. Ndege huyu ni maarufu kwa kujenga viota vikubwa sana na imara sana, viota vilivyoshiba. Ujenzi unafanywa na dume kwa lengo la kumrubuni jike ili aungane naye na kuanzisha familia kama ilivyo kwa ndege wengine wengi sana. Lakini pia binadamu wanajenga nyumba nzuri. Kama yuko single, anatarajia mwanamke akiitizama nyumba yake akiipenda, basi atavutiwa na yeye pia. Kwa hiyo hawa ndege pia wana hizo mbinu. Fundichuma anajenga viota vikubwa sana kwa kutumia malighafi mbalimbali ambazo anaweza kuzipata katika maeneo mbalimbali yanayopita. Kwanza anatumia udongo kujenga nyumba yake ama kiota chake, anatumia miti, anatumia mawe madogo madogo na wakati mwingine hata vipande vya mifuko ya plastiki, yaani nylon. Ambapo hivi vyote anavichukua na kuenda kuvijengea katika kiota chake, kiota ambacho kinashiba, kiota ambacho kinakuwa kina takribani kilogramu 50. Na haya yote anayafanya kwa wiki 4 hadi 5. Anatumia karibia mwezi mzima kujenga nyumba yake ya kipekee ama kujenga kiota chake, ambapo hichi kiota ni kiota cha kipekee na ni tofauti na viota vya ndege wengine duniani, ambapo ndege wengine duniani wao viota vyao wanatengeneza kwa kutumia majani. Kitu ambacho kinawafurahisha wengi na kinawavutia wengi sana ni kwamba katika kiota cha fundichuma unaambiwa anajenga chumba na sebule. Yaani chumba ni sehemu ambayo anakuwa na uwezo wa kuishi, wa kula, wa kufanya vitu vingine vyote, lakini chumbani huko anaenda kuatamia mayai. Kwa hiyo ndege hawa wamekuwa ni ndege wa kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia, ambao wanamfanya binadamu akae chini ajiulize maswali mengi na kusema hawa ndege wametokea wapi, hizi akili wamezitolea wapi? Kama haufahamu ndege huyu anafahamika kama fundichuma ni kwa sababu kichwa chake kipo kama nyundo, ama wazungu wao wanamuita Harmercop. Hama kwa Kiingereza ni nyundo, na hii ndiyo sababu wakamuita Harmercop. Unaambiwa ana uwezo wa kugonga katika mti, na akiwa anagonga katika mti zile sauti ambazo zinasikika ni kop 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 kop, na hiyo ikawa ndio sababu ya jina lake kuitwa fundichuma ama Harmercop, kutokana na sauti ama mlio ambao unatoka pale ambapo anakuwa anagonga mti. Jambo moja ambalo lilipita masikioni mwa watu wengi na watu wengi wakabaki na maswali mengi, unaambiwa cheza mbali na kiota cha fundichuma. Inaelezwa kwamba mambo mengi yanaweza kukupata, lakini hii haina ushahidi, ila mababu zetu wa Kiafrika walikuwa wakiamini haya mambo ambayo nitakusimulia siku ya leo, na kamwe imani hii ipo katika tamaduni nyingi za Kiafrika, kwamba ukiharibu kiota cha fundichuma bro, kwa namna yoyote ile jiandae kwa mafuriko au moto. Inasimuliwa ni kwamba kama ikitokea umeharibu, basi kama una nyumba yako lazima itatoweka kwa njia ya mafuriko au moto.
Na kama haitotoweka, kama unatarajia kuja kujenga nyumba, my brother, sahau. Na hii ni dhana ipo miongoni mwa makabila mengi hapa nchini Tanzania na Afrika. Ni kwamba hii ishu ni kama sumu, haifai kuonjwa. Usijaribu kuharibu kiota cha fundichuma ama Harmercop. Mara nyingi fundichuma ama Harmercop anakuwa na tabia ya kukiacha kiota chake endapo atagundua kuwa hakivutii majike. Siku zote wanaume tuna tabia moja hivi, unaweza ukapendeza, unaweza ukavaa vizuri, ukiamini hata uko njiani utakuwa mtanashati. Kwa hiyo ukipendeza na kila ambaye utamuongelesha akikujibu ovyo, basi unaamini kwamba mimi sipendezi, ngoja nibadilishe aina nyingine ya nywele, ngoja nibadilishe aina ya uvaaji. Unaamini kwamba wewe hauvutii. Kwa hiyo si mbali na hawa ndege wanaofahamika kama Harmercop ama fundichuma. Endapokuwa akawa anaishi maisha yake na amejenga kiota kikubwa na kizuri, endapokuwa majike watashindwa kuvutiwa na kiota chake ama kuingia ndani ya kiota chake, anaamini kwamba kiota hichi hakivutii, basi anakikacha, anaenda kutengeneza kiota kingine ambacho ataamini majike watavutiwa na wataingia humo ndani, basi naye atafurahi na ataanzisha mahusiano nao. Kama hujawahi kutizama kiota chake, basi hichi ndicho kiota cha Harmercop. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Siku ya leo nimekuletea moja kati ya vitu vya kipekee ambavyo inawezekana haujawahi kuvifahamu, na hii siku ya leo ni historia ya ndege Harmercop ama fundichuma. Karibu sana siku ya leo, mimi nafurahi sana umeungana nami. Kuna mambo makubwa mengi sana umeyafahamu kuhusu ndege huyu anayefahamika kama fundichuma ama Harmercop. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.